Naam, bila shaka nataka tuangazie, je, wakati hii kongamano linafanyika hapa katika kaunti ya Homa Bay, ufahamu kwamba kongamano hili mara ya mwisho limefanyika katika kaunti ya Uasin Gishu mwaka wa 2023 ambapo ilikuwa mwenyeji wa kongamano la ugatuzi ambapo magavana wote 47 walikongamana jijini humo. Je, kipindi hiki kongamano hili linapofanyika katika kaunti hii ya Homa Bay, yapi manufaa na changamoto zinazoandamana na kongamano hili?
Jiji la Eldoret linaendelea kupata mafunzo mengi kutoka kwenye kongamano la ugatuzi, na awamu hii inapofanyika katika kaunti ya Homa Bay, wakazi, viongozi na wataalam wana mawili matatu kuhusiana na mchakato huo.
We are very happy that devolution has been able to achieve a number of things that the spirit of devolution wanted, that we devolve resources, that these resources should come down to the development of the people right in their own homes. For example, as in Uasin Gishu, the devolved functions are all working, from health to water to roads and the rest.
Now, devolution is the best. Imetusaidia sana vitu mingi. Least wamedevolve vitu mingi kama health, security na hizo makazi zote. Tumefaidika nazo.
Eldoret has grown into a very vibrant city because of our strategic location in Kenya. Devolution that was held in 2023 played actually a very big role in ensuring that SMEs in Eldoret grow.
Lakini kama wasemavyo Waswahili, hakuna mchele ukosao ndume. Wengi wamehisi japo ugatuzi umekuwa na manufaa, changamoto zake pia zitele.
Corruption ndio inamaliza hii Kenya. Huduma imekuja karibu na mwananchi.
Administrations ya kwanza, utawala ya kwanza hawakukamilisha projects. Inapatia huyu mwenye anakuja kazi kubwa sana, kwa sababu lazima ulipe deni, lazima ulipe pending bills, lazima ukamilishe ndio uanze yako vizuri, na ukichanganya hapa katikati utapotea. Na huyu wengine hawa wanaenda kuwa masenators, so wanaenda kusukuma huko maneno mingi sana kwamba lazima hiyo ikamilike, nilikuwa nimefanya hivi. So tunauliza kwa sababu ulikuwa for 10 years, mbona hukumaliza?
Kaunti ya Homa Bay inapoendesha awamu nyingine ya kongamano hili la ugatuzi, ni dhahiri kwamba pana masuala ibuka ambayo yanapaswa kuangaziwa kwa kina.
Naam, bila shaka baada ya taarifa hiyo inayoangalia faida na hasara za kuandaa kongamano hili la ugatuzi, nataka nipate pumziko fupi. Nikirudi takuja kuangazia taarifa nyinginezo ambazo zimejiri. Usiende mbali mtazamaji, tuna mengi tumekuandalia usiku huu.